Karibu kwenye sehemu ya 4 msikilizaji ya simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Ulimwengu wa Watu Wabaya. Katika sehemu ya 3 tulikuwa tumeishia pale ambapo mtaalamu Calvin alikuwa yupo na mzee Ndipo Mwaremi alipokuwa ameamua kumpa siri nyingi sana juu ya kilichokuwa kimetokea mpaka yeye kuhusishwa kwenye mambo. Mwishoni akawa anamwambia kwamba watu ni hatari kuliko hata unavyofikiria wewe. Ukisema kwamba tusaidie wote wawili hautafanikiwa. Tutakufa wote. Hata hivi sina muda mrefu sana wa kuweza kuishi, naomba uende tu haraka sana kabla mambo hayajaribika. Tafadhali sana. Calvin akabaki ameduaa tu baada ya kuyapokea maelezo hayo kutoka kwa mzee Ndipo Mwaremi, mtaalamu wa mibo sokoni huyu. Wakati akiwa anashangaa hiyo, alihisi kama vile kuna upepo unavuma kwa kasi kupita maelezo. Hazikupita hata sekunde 6 alishangaa kumuona mzee huyo akiwa ameshikilia shingo yake ikiwa imetapakaa damu ya kutosha. Akajua karibu na maeneo kulikuwa na sniper, hivyo aliamua kutoka kasi kama mshale akiwa anakimbia kwa zikizaga ili asiweze kupigwa na risasi. Akafanikiwa kujibanza sehemu ya ukuta akitaka kuchungulia ili aone mtu huyo yupo maeneo gani. Ile anachungulia tu alipishana na risasi ambayo ilikuwa na kasi ya ajabu sana iliyomkosa kidogo sana maeneo ya pua. Hakutaka hata kuzubaa sana. Akajua kwa giza hilo asingefanikiwa kabisa kumuona mtu huyo kirahisi. Akaamua aende kwanza kumsaidia mtoto wa mzee huyo ambaye alikuwa ameambiwa. Alifuata maelekezo ya yule mzee ambaye hakuwa na nafasi ya kuweza kuliona jua la asubuhi tena. Ni kweli aliweza kuona mti mkubwa na geti la blue ambalo lilikuwa linaonekanika kwa mbali sana, kwa sababu maeneo ya getini hakukuwa na taa yoyote ile, kitu kinachopelekea kuwa na ugumu wa kuweza kuwaona watu waliokuwa wanatoka na kuingia usiku katika maeneo hayo. Aliangalia saa yake, ilikuwa inaelekea saa 4 kasoro usiku, akajisemea na dakika 15 za kuwepo hapa. Kisha kama amezunguka nyuma ya nyumba ile, alitumia staa zake kuweza kupanda kwenye ukuta ule ambao ulikuwa ni mrefu kidogo na kutoa ndani kwa kunyata. Alichungulia upande wa getini akamwona mlinzi mmoja akiwa ameshika bunduki tena ya jeshi kabisa la nchi ya Tanzania. Ikamshangaza kidogo weje silaha ya jeshi imilikiwe na mlinzi wa kawaida tena mlinzi wa getini. Alichokifanya ni kurusha shilingi karibu na pale alipo. Ilimshtua yule mlinzi, akahisi kwamba kuna tatizo sio bure. Akaamua kwenda upande ule kuweza kutazama nini ambacho kinaendelea mahala pale. Alikuwa na muda mchache sana wa kuweza kuishi. Alivutwa na kutaka kupigwa ngumi, lakini hakuwa mnyonge. Alijibiringisha na kujinasua mikononi mwa mtaalamu mpaka hapo Calvin akajua kabisa huyo sio raia wa kawaida, bali alikuwa ni mwanajeshi halisi kabisa. Hakutaka hata maswali, kwani aliona kwamba angempoteza binti ambaye ameombwa kwamba mlinde kwa gharama yote ile. Yule mwanaume alikuja taratibu kabisa, lakini kadri alivyokuwa anazidi kusogea alikuwa anaongeza kasi. Alirusha ngumi mbili nzito kuelekea tumboni mwa mtaalamu. Calvin hakukwepa bali alikaza tumbo lake. Yule mwanajeshi akarudi nyuma huku akiwa anahisi mikono yake ilikuwa inamuuma, maana alihisi amepiga jiwe na angelikuwa na mikono dhaifu alikuwa anavunjika muda ule ule. Uwezo wako haustahili kabisa kupigana na mtu kama mimi. Utajutia maisha yako yote. Nina haraka kidogo, nionyeshe binti alipo, nikuache hai. Calvin alikuwa akiongea huku akiwa anamsogelea yule jamaa, lakini jamaa alikuwa ni mbishi sana. Akaamua kuruka somersault. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji kwenye sehemu iliyopita, sehemu ya 3. Twende pamoja kwenye sehemu ya 4. Fabian Babu akiwa ndo mtunzi wa simulizi, director Weni ndo ambaye nakusimulia mkasa huu. YouTube channel ni Simulizi Mix, Android application ni S Mix, hapo kuna ipata mpaka mwisho bila kusubiri. Twende pamoja msikilizaji katika sehemu hii ya 4 ya simulizi Ulimwengu wa Watu Wabaya. Unaambiwa kwamba jamaa alikuwa mbishi, akaamua kuruka somersault. Kelvin akasikitika sana kwani mtu huyo alipewa nafasi ya kuishi akaichezea. Mwanaume hakuhitaji hata kulitumia panga lake tena, alisubiri tu wakati mwanajeshi yule akiwa anakaribia. Alimchapa teka, akajisogeza karibu na jamaa kabla hajatua, akarusha ngumi moja tu iliyompata yule jamaa kiunoni na kumtegua kabisa kiuno chake. Alifungua mdomo ili apige kelele, lakini aliishia tu kushika shingo yake. Upanga ulikuwa umeshapita na sauti yake. Mwanaume hakuwa na muda wa kumwangalia tena, hesabu zake zilikuwa zishaisha. Kuna dirisha kaona liko wazi, alivyochungulia aliona kuna binti mmoja akiwa ameshika tama tu ndani ya chumba cha dirisha hilo. Akahisi itakuwa ndio yule yule aliyekuwa amemfuata mahali hapo. Mwanaume akaingia ndani kwa sarakasi kama mshale, kitu kilichomshtua sana yule binti ambaye alizidi kuogopa baada ya kuona upanga ukiwa unavuja damu ambayo ilionekana bado kuwa ni mbichi kabisa. Alitaka kupiga makelele lakini Calvin alikuwa faster sana, akamrukia na kumziba mdomo. Shh, wewe ndiye mtoto wa mzee Ndipo Mwaremi? Ndio, wewe ni nani na unataka nini kwangu? Binti akauliza kwa uoga akijua kabisa malaika mtoroka mtembelea usiku huu. Baba yako ameniomba nikutoe mahali hapa. Sasa hivi jana tuondoke. Na kwa nini vipi mtu ambaye sikujui na babangu yuko wapi?
Hauna namna mama, inabidi tu niamini. Na kuhusu baba yako naomba tuulizane baadaye. Tuna muda mchache sana wa kuweza kukaa hapa. Inabidi tuondoke haraka sana, vinginevyo itashindikana. Mwanaume alimjibu bibie kistaarabu lakini kwa sauti iliyokuwa na mkazo sana, huku akimuita mama, jina ambalo alikuwa amezoea kumuita mwanamke aliyekuwa anampendaga sana, ambaye alikuwa ni mama yake mzazi Bi Alice Jackson. Sawa, alitikia kwa unyonge sana mwanamke huyo ambaye walikuwa hawajuani hata kwa majina tu. Wako wangapi kwenye hii nyumba wanaokulinda? Watatu, mmoja yupo getini na yule hapo sebuleni. Ila baba kidudu anakuwa hapo 9. Yeye wanamlinda 6, mimi watatu. Mpaka Kevin akajua kwamba amebaki wawili tu wa sebuleni. Nipe dakika 2 tunakuja. Aliongea huku akiwa anaelekea kwenye mlango ambao ulimpeleka sebuleni. Alikuta wanaume wakiwa wako bize tu kucheza karata. Aliwasikitikia kwani walikuwa ni wazembe kupitiliza, yani wanamlinda mtu alafu wako bize na karata, ama kweli wajinga ndio wale wao. Alikuwa nje ya muda, hivyo aliamua kuwashtua tu. Mmoja alisimama ghafla sana akarushiwa star moja tu ambayo ilipita tumboni mwa yule aliyekuwa amesimama kati ya wale wanaume wawili na kumpeleka chini akiwa anaugulia maumivu makali sana. Mwenzake hakutaka kabisa kufa kizembe. Aliinua sofa ambalo alirusha kwa Kevin ambaye aliruka sarakasi mbili juu na kutua juu ya hilo sofa. Yule jamaa alikuwa anakuja huku akiwa anaenda zigizaga, lakini mtaalamu alikuwa anahesabu vyema hatua alizokuwa anapiga mtu yule, na wakati huo binti alikuwa mlangoni akichungulia kinachoendelea mahali hapo. Wakati yule jamaa anafika, Kelvin alirudi nyuma kama hatua moja, aliyopelekea hesabu za yule jamaa kwenda tofauti na alivyokuwa amepanga. Akakosa balance na kupiga hewa. Hiyo ilimfanya mwanaume arushe ngumi mbili mfululizo za usoni zilizomchakaza vyema yule mwanaume. Kevin aliona jamaa anayumba yumba, akaamua kumaliza mchezo. Alijibetua kwa teke moja la nguvu sana ambalo lilimrusha mbali sana na mahali hapo, lakini wakati bado hajatua chini, panga lilikuwa limerushwa muda sana, kwa hiyo alikutana nalo wakati akiwa anatua. Lilienda kujikita kwenye kifua maeneo ya moyo. Jamaa habari yake ikawa imeishia hapo. Bibie baada ya kuona hayo matukio alianza kumuogopa sana Kelvin, huku akirudi nyuma kwa wasiwasi. Alimuona kama sio binadamu kwa ukatili ambao alikuwa anaufanya kwa wenzake bila hata uoga wote ule. Kelvin alishika mkono kwa nguvu na kutoka naye mpaka nje. Wakati hapo hapo Kelvin alikuwa amemshika mwanamke huyo mkono. Alisimama ghafla sana na kwa mbali alihisi kuna kitu kilikuwa kinakuja. Ilikuwa ni ghafla sana Kevin aliupitisha mkono wake kwenye kifua cha binti huyo. Risasi mbili ambazo zilikuwa na uwezo mkubwa sana ziliingia vyema kabisa kwenye mkono wa mwanaume huyo, ambazo zilitakiwa kuweza kumpata binti huyo, lakini alijikaza kiume na kurusha star moja na mkono wake wa kulia ambao ulikuwa uko salama. Alisikia sauti ya mtu akilalamika kwa maumivu makali sana juu ya ule mti ambao ulikuwa karibu na maeneo yale. Akakimbilia nje haraka na kukutana tu na michirizi ya damu mahala pale, lakini mtu hakuwepo. Alielewa kwamba lazima ni yule sniper wa muda ule alikuwa bado anamfuatilia. Basi alimchukua bibi haraka na kutoweka mahala pale huku akiwa na maumivu makali sana kwenye mkono wake. Haikupita muda sana polisi waliweza kupigiwa simu na raia wema kuhusiana na vifo vya watu mahala pale. Posta Dar es Salaam. Kwenye chumba cha chini cha siri kabisa katika moja kati ya kasino kubwa la Seven World ambalo lilikuwa linamilikiwa na mkurugenzi wa usalama wa taifa kwa siri kubwa mno, walionekana watu watano ambao wote hawa walikuwa na usalama wa taifa. Walikuwa wakijadiliana kuhusu tukio lililokuwa limetokea jana usiku kutokana na picha walizokuwa wamezipata kutoka kwa jeshi la polisi. Ilionyesha wazi ilikuwa ni mauaji ya kikatili sana kuwahi kufanyika kwenye nchi tangu ipate uhuru. Walikuwa ni viongozi hawa wa usalama wa taifa wakiwa wanajadiliana vyema na mkurugenzi wa usalama wa taifa Mzee Kasisi Chacha. Mzee, mimi naona angeitwa Victor ndiye ambaye akaifanya hii kazi. Kwa hao polisi wetu hawa navyowajua, itachukua muda mrefu sana kuweza kuipatia ufumbuzi kesi ambayo imetokea, kwani ni hatari kubwa sana kwa mtu kufanya mauaji ya namna hii. Na tukae kimya itaonekana kama pia hatufanyi kazi. Hata Mheshimiwa Rais pia sidhani kabisa kama atatuelewa katika hili. Aliongea mmoja kati ya wale waliokuwa huko mle ndani. Victor, ni juzi tu nimetoka kumpa likizo, iweje mapema tu hivi kijana hatajapumzika aende kwenye kukimbizana na watu tena? Kuna vijana wengi sana ambao nitawatuma wakaifanya hiyo kazi. Aliongea mzee huyo akiwa anamtetea Victor, kwani kwake alikuwa ni kama mtoto wa kumzaa, alimpenda sana kijana huyo. Mzee, vijana wa kuwatuma wapo wengi sana, lakini hili tukio sio la kawaida hata kidogo. Sidhani kabisa kama kwa mauaji yale ni binadamu wa kawaida ambaye ameyafanya.
Mwanadamu gani ambaye anaweza kuwa na roho ya kikatili namna ile? Tunahitaji mtu mwenye uwezo mkubwa sana, na Victor hiyo nafasi inamfaa sana kabisa. Tunaomba utusaidie kabisa kwa ile mkuu. Okay sawa, ngoja nimuite. Alitikia kiunyonge mzee huyo Kasisi Chacha. Wakati huo Victor alikuwa ndani ya nyumba yake maeneo ya Oyster Bay akiwa na mrembo Esther wanavunja amri ya sita kitandani. Ni watu waliopendana kwa muda mfupi sana tangu jasusi huyu arudi kutoka mafunzoni, lakini walijikuta wakizama kwenye penzi zito mno ambalo hata hakukuwa na mfano wa kujielezea. Mtu akiwaangalia atajua kabisa walipendana miaka kadhaa nyuma, kumbe ndo kwanza wana siku sita tu pekee. Na binti huyo aliweka nadhiri tangu siku ya kwanza alipokuwa anamuona Victor pale maeneo ya Ikulu katika ofisi za usalama wa taifa kwamba hakuwa tayari kabisa kumkosa mwanaume kwa gharama yoyote ile. Lilikuwa limesha takriban saa moja akizidi kuonyeshana ufundi ambapo Victor alikili uwezo wa mtoto wa kike huyu wa kingoni, ikiwa ni pamoja na kuyatesa mashuka na kukifanya kitanda kijutie uwepo wa watu wao mahali hapo. Walikuwa wamelizishana kiasi kwamba kila mtu aliufurahia uwepo wa mwenzake mahali hapo. Walibaki wakisifiana tu, ikiwa ni pamoja na kutamani muda mchache ujao siku za usoni waweze kuishi pamoja. Walishtushwa na mlio wa simu ya Victor. Alivyoangalia zilikuwa ni kodi maalum, akajua kabisa bosi wake alikuwa anamhitaji haraka sana ofisini. Sorry mami, nimeitwa haraka sana ofisini, inabidi nikukimbie. Mwanaume akaongea kwa akiwa anaelekea bafuni kuoga. Mrembo Esther alisonya kisha akaongea. Yaani watu wengine wana wivu bana. Hawezi kabisa kuacha watu wakaenjoy tu na waume zao. Ndio maana nazichukia sana hizi kazi mimi. Ilichukua dakika 30 tu kumfanya Victor kuwa mahali hapo. Nadhani umesikia kilichotokea huko Kimara. Ndio bosi. Sasa nahitaji uende hilo jambo ulisimamie mwenyewe na kesho nahitaji ripoti. Sawa bosi. Kisha kaondoka mahali hapo haraka sana jasusi huyu mida hiyo ya saa 9 usiku kuelekea Kimara ambako ndiko tukio hili lilikuwa limefanyika huko. Dakika 15 pekee zilimfanya mtaalamu kufika lile eneo ambalo ni uwanja mpana kidogo wenye kutosha hata kuchezea mpira. Ndipo hapo ilikuwa imelala miili ya wanaume sita, mmoja akiwa ni mzee Mgaya. Kapigwa risasi ya moyo na shingo. Baada ya kushuka kwenye gari alienda kwa askari mmoja pale na kujitambulisha. Basi walimruhusu afanye alichokuwa anataka, kwani alikuwa ni mkubwa wao sana kwa vyeo. Aliangalia vyema miili yote ile sita. Hii hali ilimpa mashaka, kwani wanaume watano walikuwa wamekatwa na mapanga vibaya sana, kasoro mmoja ambaye ni mzee huyu alikuwa amepigwa risasi. Alipata maswali mawili. La kwanza ni nani aliyekuwa amefanya hii kazi? Kwa nini auwe kikatili hivi? Na swali jingine lilikuwa ni kwa nini mzee huyu asife kwa upanga kama wenzake? Alielekezwa tena mpaka kwenye ile nyumba, lakini kule alikuta kuna utofauti kidogo. Wawili walikuwa wamekufa kwa upanga, ila mmoja nyota, yani star, ilikuwa imemuua. Kwanza ilimchanganya, kwani hakuelewa ni mtu mmoja au ni wengi waliokuwa wamefanya hivyo. Aliamua kumpigia simu rafiki yake mmoja alikuwa anaitwa Alex, ambaye jeshini alikuwa ni mtaalamu sana kwenye mambo ya silaha. Ilichukua saa moja kuweza kumsubiri mwanaume huyo mara hapo. Kwanza kwa aina ya mauaji yaliyofanyika kule uwanjani na humu ndani, haya ya mapanga na star sio watu wawili wala wangapi. Ni mtu mmoja tu, kwa sababu kubwa moja. Aina ya huu ukataji wa mapanga na hii star jinsi ilivyochimba kwenye huu mwili, ni wazi kabisa inatumika nguvu sawa sawa na mkono wa urushaji. Kwa hiyo kwa kifupi ni mtu mmoja tu ndiye ambaye kafanya haya. Ila kuhusu yule mzee aliyepigwa risasi, inaonekanika yeye kauliwa na mtu tofauti kabisa, kwani mtu akisimama kwa risasi zilizopenya, mtu angelikuwa yupo karibu yake basi zingetokea upande wa pili, kwa sababu ni risasi zenye nguvu sana na huwaga zinatumiwa sana na snipers, na mara nyingi huwaga zinarushwa mpaka umbali wa mita 100. Maana yake two people were there in one game, akimaanisha kwamba watu wawili walikuwa wako hapo kwenye huo mchezo mmoja. Hii imenitisha hata mimi, kwani aina ya huu utumiaji wa mapanga ni hatari sana kuliko hata risasi, kwa sababu upanga unarushwa kwa nguvu kubwa sana kiasi kwamba hata ukutane na mfupa mgumu vipi lazima tu ukatike. Aina hii ya utumiaji wa mapanga nishawahi kusoma kwenye historia nchi hii. Alikuwepo mwanaume mmoja tu alikuwa anaitwa Haruni Mwaikasa, ndiye alikuwa anafanya haya mambo, na viongozi wa ngazi za juu waliamua kumuua kwa kuogopa angelikuwa ni mtu hatari zaidi kwa usalama wa taifa hili. Kwa hiyo huyu mtu inatakiwa atafutwe haraka sana, kwani raia wakianza kuzipata hizi habari itazua taharuki kubwa sana. Hakikisheni kwamba hakuna mwandishi wa habari yoyote atakayeweza kuripoti haya matukio ya leo. Ni maelekezo marefu kidogo ambayo aliyatoa Alex kuhusu hilo tukio.
Inatakiwa tukaangalia CCTV kamera, kwani nyumba kubwa kama haiwezi kabisa kukosa. Victor aliongeza. Polisi walikuwa tayari na hizo video za CCTV kamera, kwa hiyo haikuwa shida sana kuweza kuzipata. Waliangalia na kurudia zaidi ya mara mbili, lakini ilikuwa ni ngumu sana kuonesha vizuri kwa sababu hiyo nyumba ilikuwa inawashwa taa za ndani peke yake, ambako CCTV kamera huwaga zinazimwa muda mwingi kuwapa nafasi watu hao kufanya mambo yao bila kuweza kuweka kumbukumbu kwa usalama wao, na nje walikuwa wameacha kiza, kitu kinachopelekea watu wa nje kutojua kinachoendelea ndani hapo majira ya usiku. Walibahatika tu kuona mwanaume mmoja akiwa yupo kwenye kofia kichwani na koti kubwa kiasi akiwa amemshika binti mkono. Ila ghafla alisimama na ndo muda ambao zilirushwa risasi mbili zikampata mkononi wakati akiwa anazuia zisimpate binti kifuani. Kisha aliona namna jinsi mwanaume huyo alivyorusha star kwa haraka na nguvu kubwa mno iliyopeleka mtu wa nje ambaye alikuwa amepatwa na ile star kupiga ukelele kwa nguvu sana. Hakuweza kuiona sura kwa sababu kiza kilikuwa kipo pale nje na ndio ugumu wa kazi ulikuwa unaanzia hapo. Kisha mwanaume alitoweka na binti. Alex alianza. Kupitia hili tukio nimeweza kubaini baadhi ya mambo. Jambo la kwanza, inaonekana yule mwanamke alikuwa ametekwa na huyu jamaa alikuwa amekuja kumtoa mahali hapa na alikuwa anafuatiliwa, na ndio maana kulikuwa kuna sniper juu ya mti na kuna uhusiano wa moja kwa moja kwamba huyu sniper ndiye aliyempiga risasi mzee yule kule. Pili, inaonekana nyuma ya pazia kuna mambo makubwa sana juu ya hili jambo ambayo yamejificha sana. Hapa inatakiwa kuanza kujua chanzo cha haya ni nini. Kipi kimejificha na huyu bwana mdogo ni nani na kwa nini anaua watu kikatili sana namna hiyo? Huyu sniper ni nani na anafanya kazi na nani? Asubuhi sana na mapema Victor alionekanika kuingia kwenye ofisi ya mkurugenzi wa usalama wa taifa. Wakati akiwa anafika mapokezi alishangaa anakumbatiwa kwa nguvu. Alitabasamu baada ya kujua kwamba ni mwanamke ambaye alikuwa anavutia sana kila alipokuwa anamtizama. Hakuwa mwingine bali ni Esther. Angalia ni kazini hapa. Unataka tuje tufumwe? Aliuliza Victor kwa sauti ya mkwaruzo. Na nataka kila mtu ajue kwamba wewe ni wangu. Sitaki kabisa ajitokeze mwanamke yeyote mbele yako. Alijibu mrembo huyu aliyekuwa anaonekanika kuwa na wivu mno kupita kiasi. Mwanaume alitabasamu tu, akamkonyeza mrembo huyo kisha akampiga busu eneo la paji la uso lililokuwa limemfanya mwanamke huyo abaki akiwa anacheka cheka tu mwenyewe, kisha mwanaume akaelekea ndani. Mkuu, jana nimeweza kufika mahali pale. Ni kesi ambayo inachanganya kidogo, kwanza kwa sababu inaonyesha kuna utekaji ndani yake. Huyu aliyefanya mauaji mahali pale tumepata majibu mawili tofauti. Kwanza, kuna watu watano aliowaua eneo la uwanja. Inaonekana kwamba wale alidhamiria kabisa. Ajabu, kuna mzee mwingine ambaye amefia maeneo yale yale ambaye anaonekana amefia maeneo yale, lakini aliuawa na mtu tofauti kabisa na ambaye alikuwa ni sniper. Mzee huyu nimefuatilia, anaonekana ni mkazi wa Mbagala maeneo ya zake, kwa hiyo inabidi nikapate taarifa zake zaidi huko. Cha pili ni kwamba yule muuaji wa kwanza ambaye ndiye mlengo wetu hasa, tumeweza kuinasa video japokuwa haionyeshi vizuri, tumeshindwa kuibaini sura yake. Alionekanika kama kuna mtu ambaye alikuwa ameenda kumuokoa pale kwa sababu alitoka na mwanamke. Nilikuwa naomba msaada wa watu wako ambao ni wataalamu wa kompyuta waweze kuichuja hiyo video na kupata hata sura yake tu. Inaweza ikawa rahisi sana kwa kazi yetu hii. Mbona kama kuna mambo mengi sana ambayo yamejificha nyuma ya hili jambo. Hebu naomba fuatilia kwa umakini sana kisha unipe ripoti inayokamilika na uwe makini sana kwa sababu inaonekana kabisa kwamba kuna mambo mazito sana hapo. Alimalizia Mr. Kasisi Chacha. Victor alitoka haraka sana wakati huu hakukumbuka hata kumwaga mpenzi wake. Tip Top Dar es Salaam. Ni maeneo ya Tip Top katika hoteli ambayo Calvin alikuwa amechukua chumba. Alifika hapo majira ya saa 8 kasoro akiwa yupo hoi kwa maumivu makali ya mkono, lakini hiyo haikuwa sababu ya kumwacha mtoto wa kike. Walifika hapo na ilimlazimu Calvin ajikaze na kujifanya hana tatizo lolote lile ili asiweze kabisa kushtukiwa na wahudumu wa hoteli hii, kwani ingemletea matatizo makubwa sana. Alifunika mkono wake uliokuwa umepigwa risasi kwa kutumia koti lake na kumshika bibie kiuno kwa mbwembwe sana, kitu kilichomshtua sana mwanamke yule, lakini jamaa alimkonyeza na kumtaka awe mpole. Wahudumu wengi wa kike mle ndani walimuonea sana wivu mwanamke huyo kwa kumpata mwanaume mwenye mvuto kama yule, lakini maskini hawakujua kama hakuna kitu kati yao. Walifika ndani haraka haraka, mwanaume aliufunga mlango kwa nguvu sana. Binti akaogopa akiwaza kwamba labda mwanaume anahitaji kumfanyia kitu kibaya. Akaanza kurudi nyuma kwa wasiwasi. Kevin alijitingisha kichwa chake kuonesha anasikitika sana baada ya kumwona bibi anafanya hivyo. Hata hivi hakumjali, aliamua tu kuvua shati lake ambalo lilikuwa limetapakaa damu Na kama isingelikuwa koti alilokuwa nalo basi inawezekana angelikuwa ameshtukiwa muda mrefu sana. Bibi alimeza mate mfululizo baada ya kuona mwili safi wa mwanaume ambao ulikuwa umejikata na kujigawa vipande vipande, ukijumlisha na sura ya mvuto aliyokuwa nayo mwanaume huyu. Kwa hakika alijikuta moyo wake unaanza kumwenda mbio mbio. Kevin alifunga begi lake haraka huku damu ikiendelea kumvuja. Alitoa spirit na kisu kidogo hivi kiasi pamoja na mshumaa, akajaribu kuweza kumpatia binti kisu ili amsaidie kutoa hizo risasi, lakini mwanamke huyo alionyesha uoga mkubwa sana. Kwa hiyo mwanaume akaamua hiyo kazi aifanye mwenyewe. Aliwasha mshumaa kisha akaweka kisu ili kipate moto. Wakati huo alikuwa anakata godoro kiasi, akaliweka mdomoni ili asiweze kupiga makelele, kisha akamwagia spiriti sehemu zenye majeraha ambayo ilimfanya macho yake kuwa mekundu mno kwa ukali wa spiriti hiyo. Alichukua kisu na kuanza kutoa risasi. Haikuwa rahisi, lakini ndo ilikuwa njia pekee. Alifanikiwa kuweza kuzitoa zote mbili, huku bibie akiwa anamshangaa mwanaume huyu alivyokuwa na roho ngumu kweli kweli. Baada ya hapo kuna dawa aliiweka na kujifunga vizuri, alafu akanywa maji mengi sana. Usiniamshe, nahitaji nipumzike. Na hakikisha kwamba hutoki nje ya kichumba wala kutoka nje. Inaweza kuwa ni hatari sana kwa ni lazima tu utakuwa unatafutwa. Kesho ukikucha nitakupeleka bara salama. Mwanaume alikuwa anaongea wakati huo alikuwa anaelekea kwenye kochi kulala na kumwachia mwanamke huyo kitanda. Baada ya dakika 5 alipitiwa na usingizi mzito sana kutokana na nguvu ya dawa ambayo ilikuwa kwenye kidonda chake. Bibi akabaki anamtizama tu yule mwanaume, maana alishindwa kabisa kumuelewa. Kwa mara ya kwanza alijua ni mtu mbaya sana, lakini tangu wakutane alikuwa amepita masaa 4 pekee, lakini ilitosha kumwaminisha kwamba jamaa alikuwa ni mtu mwenye moyo safi, japo hakuelewa kwa nini anaua watu kikatili sana namna ile. Basi naye kukaa sana kutokana na mawazo mengi aliyokuwa nayo, ilikuwa na mzonga, alipitiwa na usingizi. Majira saa 11 ndo muda ambao Kelvin alikurupuka kutoka usingizini. Kwanza aliangalia mkono wake na kutabasamu baada ya kugundua maumivu yalikuwa yamepotea. Ndio muda aliyopata bahati ya kumtazama vyema mwanamke huyu ambaye alikuwa ni mwanamke mrembo sana, ukimtizama kwa umakini mkubwa. Kelvin aligundua uzuri wa mwanamke huyo umejificha kutokana na misukosuko anayokutana nayo, lakini akiingizwa saluni akatengenezwa, atakuwa ni mwanamke ambaye inaweza kuwa ni ndoto ya kila mwanaume kuwa naye, ukizingatia na umbo zuri sana ambalo alikuwa amependelewa na Mwenyezi Mungu binti huyu. Bibie alishtuka kutoka usingizini, alikutana macho kwa macho na Kelvin ambaye alikuwa amemwinamia akiwa anamkagua. Kelvin ilibidi azuge kama mtu aliyekuwa anatafuta kitu hivi. Ulikuwa unanichungulia? Bibi akauliza huku akiwa anaendelea kujikagua tu kama yupo salama mpaka pale alipojiridhisha. Huwezi kumwamini mtu ambaye hata hamjuani vizuri tu kama atakuacha salama, ili hadi ni mwanaume lijali kabisa. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu sana kwa mwanamke kuchukua tahadhari. Hapana. Mwanaume shoni kigumizi aliyeweka mpelekea binti kucheka sana na kuonyesha uzuri wake wa asili aliyokuwa ameupata kwa mamake mzazi, huku mashavu yake yakiwa yamebonyea pale alipokuwa anacheka au kutabasamu. Kelvin akaenda kuoga kisha akasafisha vyema ndani humo ili hata wakiondoka wasije kabisa wakashtukiwa, kwani mkono wake ulikuwa hauna maumivu sana kwa wakati huo. Baada ya hapo alimtaka bibie naye ajiandae ili waondoke kabla hawajapambazuka kabisa, japo kwa saa 11 ndani ya daa hiyo inakuwa tayari ni asubuhi kabisa. Lakini bibie alidai kwamba yeye atajiandaa mbele ya safari. Basi hakukuwa na kingine zaidi ya kutoka mahali hapo. Tabata, Dar es Salaam. Mida ya usiku wa manane majira ya saa 8, wakati mzee huyu akiwa kitandani kwake na miongoni mwa warembo ambao alikuwa anawatumia pale anapokuwa anawahitaji, alikuwa amechoka sana kwa shughuli iliyokuwa inaendelea mahali hapo na mrembo huyo, lakini alishtuliwa na sauti ya simu yake ya mezani ikiwa inaita kwa nguvu sana. Alishtuka na kuamka haraka sana baada ya kuambiwa kwamba kuna dharura ya haraka anahitajika ofisini kwake maeneo ya posta. Hakuwa na namna wala hata kuhitaji kumwamsha mwanamke huyo, akaamua kutoka na walinzi wake wawili kuelekea mahali hapo. Wakati anafika pale, alitokea mtu mmoja na kupiga magoti mbele yake kwa unyenyekevu sana. Kuna taarifa gani mpaka mnikurupushe usiku wote huu? Alianzisha maongezi Mr. Deko huku kama kawaida yake akiendelea kuvuta sigara yake ya bei kali. Bosi, kama ulivyonipa kazi ya kuweza kumfuatilia mzee yule, kama kuna kitu tofauti anakifanya. Leo wakati akiwa anaelekea nyumbani, alifika mahali karibu na ile nyumba ambayo ulikuwa umempatia. Nilishangaa kuona kuna mtu alikuwa anamfuatilia kama anataka kumkamata hivi.
Sikuwa na haraka sana kwa sababu najua walinzi wake ni watu makini sana. Ni kweli. Ilipita muda kidogo tu wakatokea wote watano, akiwa amebakia Samuel ambaye ndiye mlinzi wake mkuu. Walizunguka mtu yule ambaye anaonekanika kwamba ni kijana mdogo sana, hivyo nilijua kabisa mbele ya watu wale asingeweza kabisa kufanya chochote kile. Zilipita dakika mbili tu, wale walinzi wote watano wakawa wamepigwa na kuuawa kikatili sana kwa kutumia upanga. Wakati najiandaa kuweza kuchomoa bunduki yangu, akatokea Samuel na kumpiga mtu yule ngumi za hatari sana, nikajua amemweza. Na kwa bahati mbaya sana, sehemu iliyokuwepo walikuwa wanakuja watu nadhani kwamba ni wakazi wa maeneo yale, kwa hiyo ikabidi nitafute location nyingine. Ilichukua dakika 7 mpaka kukaa sawa kwa mara nyingine tena. Nilivyokuwa namweka kwenye target, niligundua kabisa kwamba mzee Mgaya kuna kitu alikuwa anamuelezea, kwa hiyo ikabidi nibadili plani, nikaanza na mzee Mgaya ambaye nimefanikiwa kuweza kumuua pale pale, lakini wakati nilikuwa nataka kumpiga kijana yule ameondoka kwa spidi ambayo hata komando kwa kawaida ni ngumu sana kuweza kuimudu. Nilivyoona kwamba hatokei kwa muda mrefu, ikanibidi niwahi kule nyumbani kuangalia kama binti yupo salama. Lakini wakati nikiwa nafika pale nikiwa niko juu ya mti, niligundua ndo alikuwa anatoka na binti. Nilifanikiwa kuweza kumweka binti kwenye target vizuri ili nimpige risasi, kwa sababu nilikuwa nahisi akitoka pale anaweza kwenda kutoa siri zetu. Lakini nikashangazwa na uwezo wa yule jamaa. Niliachia risasi mbili za kwenye moyo kiasi kwamba kwa nguvu ya zile risasi asingemaliza hata sekunde 5, alikuwa anapoteza maisha. Yule jamaa amekinga kwa mkono wake. Nimeshindwa kabisa kuelewa kwamba alijuaje zile risasi zilikuwa zinakuja, ukizingatia kulikuwa kuna kiza. Kilichonishangaza zaidi, licha ya kuwa na zile risasi mwilini mwake, amerusha star ambayo imekuja kwa kasi sana kuliko hata spidi ya risasi. Bahati nzuri tu ili ni kuangua kwenye bega na ndo pona pona yangu. Nimezungumza sana zile star, nimegundua kabisa ni star zinazotumiwa na maninja wa hatari sana. Wanapatikana nchini Japani pekee. Ila inadaiwa kwamba huu uwezo wa kutumia hizi star kwa kasi namna hii alikuwa nao jasusi mmoja wa Kijapani ambaye alikuwa anatafutwa na nchi nyingi sana na hakuna hata mmoja aliyewahi kuweza kubahatika kuweza kumpata. Kwa hiyo inashangaza sana kuona kwamba mtu wa Tanzania anamiliki hivi vitu. Yule jamaa nadhani anaenda kuwa ni hatari sana kwetu kwa namna jinsi anavyofanya mauaji. Anaonekana kabisa kwamba kuna watu anawatafuta na ni mtu ambaye ni mkatili mno. Sijawahi kabisa kuona binadamu anayechinja wenzake bila huruma kiasi kile. Sniper huyo afahamikaye kwa jina la Brown alitoa maelekezo marefu ambayo yalimfanya mzee huyu kutokwa na jasho jingi sana. Hata sigara alikuwa ameshaitupa tayari. Pumbavu, umefanya kosa kubwa sana kumwacha huyo binti aendelee kuishi. Nilipanga kumuoa ndio, lakini sikutaka kabisa atoke kwenye mikono yangu. Hapajui kwangu ndio, lakini anaweza kabisa kuanza kutoa siri zangu, kitu ambacho kitanifanya niwe kwenye mazingira magumu sana. Halafu na wewe kijana unayesema kwamba amekuja kumsaidia yule binti ni nani? Na ana mahusiano gani na familia ya Mzee Mgaya? Na haya mafunzo ya maninja wa Japani wanaingiaje hapa, mbona sijakuelewa? Alikuwa anauliza kwa hasira sana Mr. Fabian Deko. Bosi, kulikuwa na kiza, sijabahatika kabisa kuiona sura yake vyema, ila anaonekanika bado ni kijana mdogo sana na sijajua anafanya kwa sababu gani. Nimejaribu kuweza kumchunguza vyema kwa mbali, lakini anaonekana yeye sio ninja halisi, japokuwa ana kila mafunzo ya kininja, na nadhani ni mtu ambaye anatumia sana hisia kuliko kitu chochote kile. Scott yuko wapi sasa hivi? Bosi, ulimpa likizo, sasa hivi yuko New Zealand. Mpigie simu mwambie namuhitaji kesho kutwa awe Tanzania. Na ukipata taarifa yote nipatie haraka sana. Andaa vijana 10, huyo binti atafute popote alipo haraka sana. Sawa bosi, nimekuelewa. Mr. Fabian Deko alipanda kwenye gari akaanza kurudi kwenye mjengo wake wa kifahari sana maeneo ya Tabata. Lakini alikuwa anajiuliza maswali mengi sana. Aliwaza labda atakuwa ni Kevin, lakini hilo jibu akili yake ilikataa kwa 100%. Kwa sababu Kevin alikuwa ni kijana dhaifu sana, asingeweza kabisa kufanya mambo ya kutisha sana namna hiyo. Hata hivyo, kwa miaka miwili aliyokuwa anamtafuta sana bila mafanikio, alijua kwamba Kevin akirudi lazima angemtafuta yeye kwanza ili kuweza kuomba msaada. Hakufikiria kwamba inawezekana mwanaume ameanza kuingiwa na wasiwasi juu yake. Hayo mawazo aliyatoa kabisa kichwani mwake na kuamua kumsubiri Scott arudi ili ampe majukumu ya kuweza kumtafuta kijana mpya mjini huyo aliyemuulia watu wake. Kwani alimwogopesha sana mtu kuweza kuwaua makomando zaidi ya 8 kwa muda mfupi, tena wakiwa ni watu wenye mafunzo makali sana ya jeshi. Ilimtahadharisha kwamba inawezekana kuna mambo ambayo hayakuwa sawa kabisa, inatakiwa kuwa makini sana.
Kigamboni, Dar es Salaam. Katika mjengo wa kifahari ambao alikuwa ameununua Kelvin ndipo gari ilipokuwa imeishia, ambalo alikuwa amepanda Kevin pamoja na mrembo huyo ambaye walikuwa hawajuani hata kwa majina. Bibi alishangaa sana namna nyumba hiyo ilivyokuwa ya kifahari. Hakuelewa kama walikuwa wameingia ni hotelini au ni wapi. Kwa umri aliokuwa nao Kevin haikumshawishi kabisa kuamini kwamba anaweza kumiliki nyumba namna ile. Basi ilimlazimu kuwa mpole tu kwanza aone kitakachotokea mbele. Waliingia ndani, lakini aligundua kwamba haikuwa hoteli bali ilikuwa ni nyumba ya kuishi. Hapa ni kwako? Bibi alijikuta akiwa ameuliza bila hata kutegemea. Ya, vipi kwani? Kevin akajibu na kuuliza kwa kupuuzia. Hamna kitu. Basi mrembo alijingatangata tu ili kupoteza, japo moyoni mwake alikuwa anazidi kuwa na mashaka sana na mtu huyo. Akizidi kuyachambua matukio ya tangu jana, basi alikuwa anazidi kuchanganyikiwa. Kevin alitabasamu ili kumtoa wasiwasi mwanamke huyo ambaye alikuwa ameshaanza kuogopa. Usijali, sio muda sana utanijua vizuri. Kwa sababu nenda kapike. Mimi nina njaa. Jiko lipo floor ya kwanza kulia na kila kitu kipo kwenye kabati. Kevin aliongea akiwa yuko busy na kuwasha TV. Bibi aliinuka huku akijilazimisha peke yake. Hivi huyu hapa ndani anadhani kwamba ameshanioa mpaka aanze kunituma tuma tu kupika alafu hata haniombi, wewe subiri nitamkomesha. Kitu kilichomfanya Kelvin acheke kwa sauti kubwa sana baada ya kuona bibi analalamika mwenyewe bila hata kusema kinachomtatiza. Hii ilimfanya bibi huyo atabasamu kwa aibu akakimbilia zake jikoni. Saa moja lilikatika, chakula kilikuwa kipo mezani tayari. Walikuwa wanakula bila hata kuongeleshana huku akitazamana kwa macho ya wiziwizi mpaka pale walipomaliza kula chakula hicho. Walipumzika mpaka mida ya jioni vilipofika. Sasa Kevin aliamua kumuita mwanamke huyo ili waongee. Naitwa Kevin Jackson Aaron Mavunde. Ni mtoto wa pekee kabisa kwenye moja kati ya familia bora sana kuwahi kutokea hapa duniani. Si kwamba najisifia, lakini huo ndio ukweli halisia kabisa juu ya hili jambo. Nimemaliza masomo yangu katika chuo kikuu cha UDSM University of Dar es Salaam na nilikuwa ni miongoni mwa wanafunzi bora 10 wa chuo. Nimezaliwa nikiwa kwenye maisha bora na amani kubwa sana, lakini binadamu wachache ambao wamekosa utu ndani yao waliamua kuyabadilisha maisha yangu kwa kunifanya nijutie sana kuwa miongoni mwa wanadamu walioishi kwenye uso wa dunia katika zama hizi. Tamaa ya pesa ndio iliyonipelekea mimi kuwa hivi ambavyo umenishuhudia nikiwa nafanya mauaji ya kikatili sana mbele yako. Dhuluma ni kitu kibaya sana hapa duniani na ndicho kitu cha hatari mno kwenye hizi zama ambazo walimwengu wameyabadilisha maisha kwa kujiwekea kwamba kwao pesa ndio kila kitu. Pesa ni muhimu sana, lakini linapofikia suala la kuitoa roho ya mtu ili kupata pesa ambayo nayo inaweza kuishia kukutesa tu, ni suala la hatari sana, kwa sababu ile roho unayokuwa unaitoa kuna watu ambao wanaishi kwa kuitegemea. Kuna watu furaha zao zinatoka pale kwenye hiyo roho. Ni miaka miwili sasa huwaga najitahidi sana nisikumbuke kile kilichotokea usiku ule, lakini nimeshindwa kabisa kuendelea kujidanganya, kwani lile tukio kila nikilala linajirudia kwa usahihi sana. Ule usiku ndio usiku ambao nilizawadiwa rasmi jina la yatima kwenye ulimwengu. Wazazi wangu waliuawa na watu ambao walikuwa wana uhitaji wa pesa sana kuliko hata walivyokuwa wanathamini nafsi za watu. Kwao inawezekana ilikuwa ni kawaida sana. Vipi kwangu mimi ambaye wazazi ndio walikuwa kila kitu kwangu? Pesa, pesa, pesa. Pesa. Pesa ni kitu cha muhimu sana kujisalishia kwamba pesa ndio kila kitu katika maisha. Hiyo pesa ambayo walimwengu walikuwa wakiimba kwamba ndio kila kitu imeshinda kabisa kunilindia watu niliokuwa nawapenda sana kuliko kitu chochote kile kwenye maisha. Mamangu aliwakosea nini maskini mwanamke mpole yule? Lakini haya yote yamesababishwa na pesa. Babangu alikuwa ni mtu tajiri sana kwenye hii nchi. Na imani hata wewe Mr. Jackson Aaron ulikuwa ukimsikia, kwani alikuwa ni mtu wa kujitoa sana kwa jamii sana, japo haukujua kama ni mtoto wake. Kuna watu wamenichukulia roho za hao watu niliokuwa nawapenda sana. Hii miaka miwili niliyokuwa nimeishi bila uwepo wa wanadamu ambao ndio wapenda sana, ndio muda ambao nimejifunza namna ulimwengu jinsi ulivyo pale furaha yako inapokuwa imebebwa mikononi mwa watu. Na kazi moja kubwa sana, kwa sababu napambana na watu ambao hata sijui wako wangapi, wako wapi, lakini hakuna mwili utakaobaki hai kama tu umehusika kwenye ile jambo. Kwa hiyo bibie, usiendelee kuwaza kwamba nawezaje kumiliki nyumba kama hii kijana mdogo kama mimi, kwa sababu nina pesa nyingi sana ambazo haziwezi kuisha leo wala kesho. Kuhusu babako kwanza, utanisamee sana kwa sababu ni ngumu sana, ila haina namna.
Mzee ametutoka, nimeshindwa kabisa kumsaidia kwani ilikuwa ni ghafla sana. Kwa mara ya kwanza nilijua kwamba ni miongoni mwa wahusika ambao nawatafuta sana mchana na usiku kama wahusika wa hili jambo. Lakini baada ya kumhoji na kuijua historia yenu vyema, niliwasikitikia sana. Ila bahati mbaya, kabla hata sijaweza kumchukua babako kutoka pale, alikuwa ameomba nimwache, huku akinisisitiza kwamba nikibakia pale wewe basi unaweza pia ukapoteza maisha. Kwa hiyo aliniomba nije nikusaidie na kukupeleka mahala salama. Pole sana mamangu. Bibi alilia sana baada ya kupokea taarifa kwamba mzee huyo ambaye kwake alikuwa ndiye kila kitu alikuwa baba bora sana, japokuwa hakubahatika kuwa na maisha mazuri, lakini aliwafanya wakaenjoy sana kuishi hapa ulimwenguni. Lakini leo anaambiwa kwamba mtu huyo hataweza kabisa kumuona tena. Akatia huruma sana mwanamke huyo akilia kwa sauti kali na maumivu makali mno, kitu kilichopelekea Calvin kumuonea huruma sana kwa kinachomkuta binti huyo. Kwenye maisha hakuna wakati mgumu kuishi kama pale unapokuwa unawapoteza watu ambao ni muhimu sana kwako. Neno mzazi au wazazi linapaswa kutamkwa kwa heshima sana na nidhamu kubwa sana, kwani hakuna mwanadamu wa muhimu sana hapa duniani kama mzazi. Haitajalisha ana kasoro gani au watu wanasemaje kuhusu yeye, lakini huyu ndiye mwanadamu muhimu zaidi kwako na ndiye anayetembea na mafanikio yako yote. Sasa fikiria mwanamke huyu kuwapoteza wazazi wake wote wawili, alafu ni mwanamke ambaye hata maisha yake ni ya kuungaunga. Alikuwa akiwaza atakuwa mgeni wa nani kwenye hii dunia iliyokuwa imejaa manyanyaso na dhuluma za njia za mabavu. Basi kila kiwaza alikuwa anajikuta akilia kwa sauti kubwa sana. Ikambidi Calvin awe na kazi ya ziada ya kumbembeleza tena mpaka pale binti alipotulia. Maskini mimi nitaenda wapi? Na nitakuwa mgeni wa nani kwenye ile jiji? Aliongea kiunyonge sana mwanamke huyo akiwa amejinamia. Unaye mimi, usijali. Nitahakikisha unakuwa salama kwa gharama yote ile kwenye ulimwengu. Sogea kwangu hapa. Mwanaume aliamua kuutumia uwezo wake kumfariji mrembo huyo ili kidogo aweze kupata amani kwa kimlaza kwenye kifua chake. Naitwa Veronica ndipo Mwalemi, na ndiye nilikuwa mtoto wa pekee wa mzee yule. Veronica rasmi aliamua kumtajia jina kijana Kevin kwa sababu hakuwa na haja ya kuendelea kufichana tena, ukizingatia bibie hakuwa na mtu mwingine wa kuweza kumtazama sasa hivi zaidi ya Kevin. Una jina zuri sana kama wewe mwenyewe. Binti akafurahi baada ya kusifiwa sana na mwanaume. Hii ni kawaida kwa wanawake wengi, ukiwa naye kwenye mahusiano naye jitahidi sana kumsifia hata mara moja moja basi. Kwani ukishindwa kufanya hivyo, ikitokea kuna mtu nje huko akawa anamsifia, anaweza akamzawadia hata penzi mtu huyo. Kevin akaendelea kumpa maneno matamu sana yaliyomfanya bibi huyu kulala mapema mno. Kevin akambeba mpaka kwenye moja kati ya nyumba mle ndani. Baada ya hapo akawa ameingia kwenye chumba ambacho aliamua kugeuza kama jimu ya mazoezi. Alikuwa anafanya mazoezi ya hatari mno ndani ya chumba hiki. Masaa 4 yalimtosha kuufanya mwili wake kuwa na joto lisiloelezeka na kumfanya aoge ili apumzike kwa amani kuweza kujiandaa na siku ya kesho. Hello Victor. Hello Alex. Kwema ndugu yangu, uko kweli? Mpaka tunapigiana simu usiku manane kiasi hiki? Unakumbuka jana wakati uliniita kule Kimara kuja kukusaidia ile kesi yako? Ndio, ni kesi ambayo ipo kwenye mikono yangu hivyo nakumbuka vyema sana. Kuna polisi mmoja hivi ni mtu wangu wa karibu sana. Waga namsaidia kwenye mambo kadhaa hivi. Jana ile wakati ile tukio lilikuwa limetokea, anadai kwamba walimkuta yule mzee na simu mfukoni. Baada ya kuipeleka kwa mtaalamu wa kompyuta kuifungua, alibahatika kuweza kuzikuta namba 2 pekee na iliyokuwa imeseviwa kwa jina moja tu iliyokuwa imeandikwa Tomaso. Huyu mtu anaonekana ni mtaalamu sana wa haya mambo kwa sababu ukitaka kumsoma alipo location inabadilika kila baada ya sekunde 10 pekee. Lakini kuna kosa moja kubwa sana ambalo linaonekana kwamba alikuwa amelifanya wakati akiwa anaongea na huyo mzee kwa mara ya mwisho, japo ni muda kidogo. Ni kwamba siku hiyo wakati akiwa anaongea naye location ilikuwa ipo on, kwa hiyo ile eneo limejulikana, japo hatuna uhakika sana kama yupo hapo, ila inabidi umtafute kupitia eneo hilo ili ikitokea kwamba umemkosa ndo tutajua nini kitajiri huko mbeleni. Maelezo marefu kidogo alikuwa kumuelezea bwana mdogo Tomaso, huku akizani kwamba wakimpata yeye basi anaweza kuwapa mwanga kidogo, kwani mzee Mgaya haijulikani kwa nini alikuwa ameuawa. Kwa hiyo kupatikana kwa Tomaso ingeweza kuwasaidia serikali kuyajua mengi ambayo yamejificha nyuma ya pazia. Da, aise nashukuru sana ndugu yangu, naomba unipe location nimfuate sasa hivi. Mwanaume jasusi huyu wa kuaminika sana ndani ya usalama wa taifa aliongea kwa anajiandaa Kwa kuangalia kama bastola lake lilikuwa na risasi za kutosha, basi hakutaka hata kujiandaa sana na silaha nyingi, kwani silaha yake kubwa ilikuwa ni mikono yake. Alijua vyema sanaa ya mapigano ambayo ameishi tangu akiwa mdogo mpaka anaenda kwenye mafunzo ya makomando. Alikuwa ameiva sana na hakuwahi kuamini kwamba kwenye nchi ya Tanzania kuna mtu ambaye anaweza kusimama naye hata dakika 3 tu pekee kwenye mapigano, na kama alikuwepo basi alikuwa ana hamu kubwa sana ya kuweza kukutana na huyo mtu. Goba TZG 208 ilikuwa ni namba ya nyumba ambayo alikuwa anaenda kubahatisha tu kama anaweza kumpata mtu huyo, anaweza kumpatia taarifa kuhusu mzee Ndipo Mwalevi, kifo chake kimesababishwa na nini, ili na yeye aeleze amemjuaje mzee huyo ambaye alionekanika kwamba kuwa alikuwa na mawasiliano na mtu huyo kwa siri kubwa sana. Saa moja ilimtosha kabisa kuweza kufika hayo maeneo. Akiangalia location yake ilipokuwa inamuelekeza, hakuchukua dakika 5 akawa tayari ameshafika katika hiyo nyumba, kwani alikuwa ni mzoefu sana kwenye hizo shughuli na ndizo zilizokuwa shughuli ya maisha yake. Alikuwa katika kistaarabu sana, kana kwamba pale ni mwenyeji wa siku nyingi sana. Zikapita dakika 10 kukiwa kupo kimya sana majira ya saa 8 za usiku. Akaamua kuruka ukuta kwa nguvu, lakini wakati anatua chini alipigwa mtama mmoja hatari sana ambao ulimuyumbisha na kumpeleka chini. Mbele yake alikuwa amesimama mwanaume aliyekuwa amejazia vyema mwili wake. Victor alitabasamu na kunyanyuka, maana alipenda sana hiyo michezo ya ngumi. Mdogo wangu, umenikumbusha enzi hizo aisee. Nilikuwa natamani sana kupata mtu ambaye nimgeuze punching bag, yani hatimaye nimekupata. Alikunja sana baada ya kuongea maneno, kisha akamfuata yule jamaa. Wakati jamaa yule hata hajajipanga, zilikuja ngumi 4 mfululizo ambazo alijitahidi sana kuweza kuzipangua na kuzikwepa, lakini alikuwa amekutana na mtu ambaye alikuwa na mwili mgumu sana mithili ya chuma. Alijaribu bahati yake na kumfuata Victor, lakini wakati yupo juu anajiandaa kuzungusha teke lake, Victor alimfuata kwa sarakasi moja na kumpiga teke baya sana la mbavu lililokuwa limepelekea yule jamaa kwenda kujipikiza vibaya sana kwenye geti na kumfanya kuwa na hali mbaya sana. Lakini Victor bado mwili wake ulikuwa wa moto sana, damu ilikuwa ilishaanza kumchemka. Aliamua kumfuata yule jamaa ili akaendelee kumpa funzo la kutorudia tena kuangalia hovyo watu asiowajua. Jamaa yule ambaye kwa majina alifahamika kama Thomas, huyu alikuwa mlinzi wa Tomaso. Popote alipo alikuwa anahakikisha usalama wake. Bwana mdogo, unatumia uwezo mdogo ulionao kuonyesha vijana wanyonge kama hawa. Kakosea nini kijana wa watu mpaka eti ufikie hatua ya kuanza kutaka kumuua na kumuumiza vibaya sana kiasi hiki bila hata ya kuwa na huruma? Ni sauti moja nzito sana ambayo Victor alisikia akiwa anaelekea mahali alipokuwa amelala Thomas. Alishtuka sana, kwani hakujua kabisa kama mahali hapo kulikuwa kuna mtu mwingine zaidi ya Thomas ambaye alikuwa yupo hoi sana chini, hajiwezi kwa lolote. Wewe ni nani na unatafuta nini usiku hapa? Victor kauliza kwa pupa huku akiwa anaendelea kuangaza huku na huku ili kuweza kujua kama kuna watu wengine eneo hilo. Hata hivyo mtu hakumjibu chochote kile zaidi ya kuelekea mahali alipokuwa amelala Thomas. Pole sana bwana mdogo, ndio maisha ya utafutaji jinsi yalivyo aisee. Ile kauli ya mwanaume hula kwa jasho ni lazima kabisa kila kiumbe chenye jinsia ya kiume kiipitie. Nilichofurahi hawibi wala kumdhulumu mtu, japokuwa watu wanaokutumia kufanya hizi kazi ni watu wabaya sana, japo we mwenyewe haulijui hilo. Unaonekana umeteguka mbavu. Nitakupeleka nyumbani baada hapa na mpaka kufikia kesho utakuwa vizuri, ila kwa sasa hivi shika hii hapa dawa. Itakupatia ganzi na hautosikia maumivu yoyote yale. Baadaye ndipo nitakapokutibu. Aliongea mwanaume huyu huku akiwa anatoa kichupa kidogo cha dawa na kumnyosha Thomas. Una bahati sana huyu bwana mdogo, hana majeraha makubwa sana ya kuhatarisha afya yake, kwa sababu ungefanya hivyo ningekuwa hapa hapa sasa hivi. Waga sipendi kabisa raia dhaifu kama yule ambaye hana hatia yote ile akiteswa namna hii, alafu naona kabisa ulipaswa kuingia kistaarabu tu. Hapa sio kwako. Huyo alikuwa na maamuzi ya kuweza kufungulia au kutokufungulia kulingana na muda uliokuwa umefika mahali hapa. Sauti ya mwanaume ilikuwa inasikika vyema kabisa wakati anazidi kumsogelea vyema sana huyu jasusi Victor nyakati za usiku ambao mita hiyo hakukuwa na kelele kabisa. Hakuwa mwingine, alikuwa ni tajiri mtoto Calvin Jackson. Kiumri alikuwa ni mdogo kwa Victor, Lakini alikuwa anamuita Victor bwana mdogo kwa sababu alijua tu kwa uwezo yeye ni mkubwa sana kwake. Hivyo mtoto, unaongea na mimi au kuna mwingine ambaye unaongea naye? Wewe ni nani na hapa unatafuta nini? Nafikiri kwamba inanibidi nianze na wewe mwenyewe, unaweza ukanipa majibu sahihi. Unapata wapi ujasiri wa kuweza kuniambia maneno kama hayo mtu kama mimi ambaye ni mwenye nchi yangu? Naweza kwenda popote pale muda wote ule na nikafanya chochote kile, na hakuna raia yoyote ule ambaye anaweza kunifanya chochote kile. Na kuonea huruma sana kijana, kucheza na watu usiowajua itakufanya uyachukie sana maisha ya hapa duniani. Na leo nataka nikuthibitishie hilo ili uwe na heshima na ujue kwamba hii dunia kuna watu ambao hawataki kabisa kuchezewa hata kwa dakika moja. Aliongea maneno hayo kwa ujasiri sana mtaalamu Victor, kwa sababu alikuwa anajiamini mno, na wakati wa Kelvin alikuwa anamsikiliza kwa makini sana. Kabla hujaongea neno lolote lile, jifunze kutumia vyema hicho kinywa chako hicho ambacho kinaweza muda wote ule kikapoteza sifa ya wewe kuwa kiumbe hai. Naona mnachukulia kirahisi sana swala la kifo, na ndio maana mnatumia sana mabavu yenu vibaya kunyanyasa watu. Waga natoa nafasi mbili pekee, na ukikaidi hilo nitakuonesha uhalisia wangu jinsi ulivyo, kitu ambacho hautaki kabisa kuruhusu nikifanye, kwani hautapata nafasi ya kuweza kuongea na mimi kama hivi ili uniombe msamaha. Kwa hiyo kwa sasa hivi unaweza tu kwenda, tufanye kwamba hatujawahi kuonana. Kevin aliongeza kuongea kistaarabu tu huku akiwa haonyeshi wasiwasi wowote, na leo alikuwa amevaa kawaida tu na sura yake yote iko inaonekana vyema kabisa. Ndio propaganda unazoamua kuzitumia, lakini nakwambiaje, siwezi kukuacha. Victor aliongea kwa jeuri kubwa sana akiwa anacheka sana. Hii ndio nafasi ya mwisho, unaweza kwenda. Kevin akaongea huku akiwa hana hata tone la masiara, huku akiwa anaitoa shilingi yake, kitu kilichomfanya Victor asite kwanza, kwani alikuwa ameshaanza kwenda kumshambulia. Hakuelewa anamaanisha nini. Kwa sababu nafasi ulizopewa umekataa kuzitumia, basi sina namna ya kukusaidia tena. Hii ni shilingi ndogo tu, ila kuna mtu hii shilingi ndio ambayo inamfanya aishi vyema. Hii shilingi naidondosha kwa kuizungusha hapa kwenye sakafu. Ikiwa hii shilingi itadondoka na kuacha kuzunguka kabla haujaenda chini, na una uwezo wa kuendelea kutumia mikono yako vyema pamoja na kusimama kwa miguu yako ndani ya dakika 3, basi nakuahidi popote pale nitakapokukuta sitakuja kufanya chochote kile, nitakuacha uende na uendelee na maisha yako. Ila pia usipokuwa makini inaweza ikawa ni miongoni mwa siku yako mbaya sana kuwahi kuishi, kwani kama ikitokea ukapata bahati ya kuweza kufika asubuhi ya kesho ukiwa upo hai, basi hiyo kesho utaitumia kujutia maamuzi ya kipuzi sana uliyoyafanya usiku wa leo. Kevin alisubiri wakati Victor anakuja ili kumkabili, ndipo alipoirusha ile shilingi ikawa inaendelea kuzunguka yenyewe. Zilikuwa ni dakika 3 pekee ambazo Victor alipewa ili kuweza kuyatetea maisha yake. Kevin alienda kwa pupa sana akijua huyu jamani wa kawaida sana, hivyo hakutaka hata kupoteza muda sana, lakini alirudishwa kwa ngumi kali sana kama mbili hivi, huku akisindikizwa na teke kali la kifua lililomfanya agugumie kwa maumivu makali sana, lakini alikuwa yupo safi sana. Akatabasamu baada ya kuona jamaa hakuwa mnyonge kwenye mapigano, anajiweza sana. Ulipigwa mkono ndani ya dakika 2. Wakati huo Kevin alikuwa anafanya kazi ya kupangua tu ngumi zilizokuwa zinarusha kwa mkupuo na Victor. Aliona jamaa atampotezea muda. Ondoka haraka sana, pastaki kuua. Kevin aliongea kwa hasira sana kimsi kwa mara nyingine Victor aweze kuondoka, lakini komando huyo hakuwa tayari kabisa kuhusu hilo. Aliona alishamzidi Kevin kabisa na alikuwa anatafuta nafasi ya kujitetea tu. Aliamua kuja kwa kasi sana wakati huo, lakini Kevin hakurudi hata hatua moja nyuma. Aliamua kukaza mwili wake vibaya sana. Victor akarusha ngumi kali sana mbili za kifua, lakini alivyopiga alihisi ni kama vile amepiga mti, na mwanaume hakuweza hata kuyumba wakati wa Victor mikono yake ikawa ishaanza kuuma. Alishtuka na pigwa mtama mzito sana ambao ulimfanya apae hewani. Bahati mbaya sana, kabla hajatua chini, alipigwa na teke moja kali sana kwenye goti na kumfanya goti lake kuteguka vibaya sana na mfupa mmoja ukatokezea nje. Hii ilimfanya Victor kutoa sauti kali sana maumivu ambayo alikuwa anayapata hapo chini. Nimekwambia mapema uwe unachunga sana huo mdomo wako kwa watu ambao hata huwajui, na una bahati sana leo sijatembea na upanga. Haikutakiwa kabisa nikuache hai, ila ngoja tu nikupe nafasi nyingine ya kuishi ili tukikutana siku nyingine uwe na nidhamu ya uongeaji. Kevin alikuwa anaongea huku akiwa amemuinamia mtu huyo hapo alipokuwa amelala akiugulia maumivu makali sana.
Aliamua kumkagua tu mtu huyo mfukoni, alimkuta na simu pamoja na kitambulisho ambacho kilikuwa na picha ya mtu huyo pamoja na namba zake zenye rangi nyeusi 8, na kwingine kote kilikuwa hakijaandikwa chochote kile. Alijua mtu huyo ni kutoka idara ya ujasusi, lakini hakuelewa kwa nini alikuwa yuko mahali hapo mida hii hapa ya usiku. Alichofanya ni kuichukua tu ile simu, akatafuta namba ambayo ilikuwa ni ya mwisho kuwasiliana nayo. Alikuwa ni Alex. Kelvin akaamua kuipiga na kusema, "Njoo mchukue mwenzako, ana hali mbaya sana." Kisha alikata simu. Baada ya hapo kuna dawa alimwekea kwenye goti akimsihi kwamba litapona haraka sana. Kisha akamgusa Victor maeneo ya shingoni na kumzimisha. Baada ya hapo akakibeba hicho kitambulisho. Akaelekea ndani moja kwa moja ili kuangalia usalama wa Tomaso. Alifungua mlango kwa nguvu sana mpaka ukafunguka, lakini ndani hakuona mtu. Akaamua kwenda chumbani. Alitabasamu baada ya kumwona Tomaso akiwa amejificha uvunguni mwa kitanda kwa uoga wa kuuawa. Amka twende. Wewe ni nani? Tomaso alikuwa anaongea huku bado akiwa amejificha huko chini. Acha ujinga, askari watafika hapa muda sio mrefu. Kevin ikabidi aongee kwa ukali na ndipo Tomaso alipotoka huko alikokuwa amejificha. Ah, kumbe ni wewe bro. Kwa nini upo hapa mida hii na ulijuaje kama hili litatokea? Siku ya kwanza nilipokuwa nimekuja hapa nilikwambia kabisa nitahakikisha na kupatia ulinzi wa kutosha. Nijua tu unaweza ukaanza kufuatiliwa, kwa hiyo kila siku usiku waga nakuja hapa nakaa kwa masaa 3. Haya, beba kila kitu chako hapo cha muhimu, tuondoke hapa. Muda wote ule unaweza kukamatwa. Thomas alikuwa anaogopa sana kuingia kwenye mikono ya watu hao, kwani alikuwa anaijua shughuli yao pale wanapokuwa na kukamata. Basi alibeba vitu vyote vya muhimu ambavyo visingeonyesha ushahidi wa yeye kuwepo mahali hapo, ikiwemo laptop yake ndogo ambayo ndo ilikuwa na kila kitu chake. Kompyuta zake zingine alizizima na kulock kabisa ile sehemu. Ilikuwa ni sehemu ya siri sana ambapo mtu kujua kama palikuwa pana chumba ilikuwa ni ngumu mno. Alivyomaliza wakatoka nje, Kevin akambeba Thomas na kutoweka haraka sana maeneo hayo mpaka pale alipofikia gari lake ambalo alikuwa amelipaki mbali kidogo na pale. Wakati wanaondoka walipishana na vingola vya polisi waliokuwa wakiongozwa na Alex ambaye alikuwa anaijua vizuri location ya hiyo nyumba, kwani yeye ndiye ambaye alikuwa amemuelekeza Victor. Alipofika aliwachia polisi maagizo ya kuendelea kulichunguza vizuri eneo hilo, huku yeye akimbeba Victor haraka sana akiwa hajitambui ili kumwaisha hospitali. Majira ya saa 11 alfajiri nje ya hospitali ya Muhimbili linaonekanika gari moja la kifahari sana likiwa limepaki maeneo hayo. Anashuka mzee mmoja ambaye alikuwa na haraka kubwa mno. Alishindwa kutembea, akaamua awe anaenda kwa kukimbia kimbia kwa sababu alishindwa kabisa kuhimili mapigo yake ya moyo ambayo alikuwa anamuenda kasi kupita maelezo. Kasisi Chacha, mkurugenzi wa usalama wa taifa, ndiye alikuwa anawahi kwenye chumba cha wagonjwa mahututi ambako aliambiwa Victor amelazwa huko. Alikuwa na presha mno mzee huyo, kwani alimpenda mno mtoto huyo japokuwa hakumzaa yeye, lakini kwake alikuwa ni kila kitu na alikuwa na shauku ya kutaka kujua nini ambacho kimempata mwanaume wa shoka yule mpaka aweze kulazwa mahali hapo. Alifika na kutaka kuingia, lakini alizuiliwa na madaktari akiambiwa kwamba asubiri kwanza saa 1 ndipo mgonjwa wake atakapopelekwa kwenye wodi ya kawaida ili aweze kumuona. Lakini akiwa amedua hapo alipokuwa amesimama alikurupuka mawazoni baada ya kusalimiwa. Shikamoo mkuu, aliongea mtu huyo huku akiwa ametoa heshima kwa unyenyekevu mkubwa sana. Alex. Yes mkuu. Hauko hapa muda huu unafanya nini? Mimi ndiye niliyemleta Victor hapa hospitali. Imekuwaje na kwa nini wewe? Victor ni rafiki yangu mkubwa sana tangu tupo jeshini. Juzi wakati anaenda kufuatilia kesi yake kule Kimara, alinipigia simu nikatambue aina ya silaha zilizokuwa zimetumika kule. Tulifanikiwa hilo na kuachana pale. Lakini kwenye moja ilikuwa imefanyika pale ya yule mzee, polisi walibahatika kuweza kumkuta na simu. Kuna polisi mmoja hivi rafiki yangu akawa amenipa taarifa kwamba wamefanikiwa kuweza kuzipata namba mbili tu kwenye ile simu. Namba moja hakukuwa na taarifa zake zote zile na haikuwa na jina, ila ile nyingine ilikuwa ni na jina la Tomaso. Tulibahatika kuweza kupata location ya siku ya mwisho tangu mzee huyo awasiliane na huyo mtu, ikiwa ni location ambayo ilikuwa inabadilika badilika sana kila baada ya sekunde 10 pekee. Kwa hiyo tukaamua kujaribu ile ya kwanza. Nimemtumia Victor hiyo location na akadai kwamba anaenda muda huo huo. Yamepita masaa mawili tangu niwasiliane naye, lakini majira ya saa 10 hivi nikawa nimeona ananipigia tena simu, ila nilivyokuwa nimepokea nilishtuka baada ya kukutana na sauti tofauti kabisa na yake. Ikinihitaji nifike mahali pale haraka sana, Victor yupo kwenye hali mbaya. Ndipo nilipofanya uamuzi wa kuweza kupiga simu polisi ili kama kuna uvamizi basi wakashughulike, wakati huo mimi niondoke na Victor.
Na sikutaka hata tujulikane kwamba tupo kwenye idara ya ujasusi, na ndio maana nilijitambulisha kama sisi ni wanajeshi tu. Hivyo ndivyo ambavyo ilivyokuwa mkuu. Alex alimuelezea mkuu wao huyo wa usalama wa taifa, kwa maana ni mtu mkubwa sana na walimheshimu mno, kwani yeye ndiye ambaye alikuwa amewatengeneza wote hawa, ni vijana wake na walikuwa wako tayari kabisa kumtumikia kwa namna yote ile. Alishusha pumzi ndefu sana huyo mzee. Umefanya vizuri sana kuwahi pale, kwani hatujui ambacho kingetokea, japokuwa nina hamu sana ya kuweza kujua kilichotokea. Nadhani kwamba akiamka atatueleza mwenyewe, na kwa sasa hivi nahitaji hili jambo mlisimamie wote wawili, maana naona lina mambo makubwa sana ndani yake, ila hakikisha kwamba hapa hospitali hakuna anayejua kwamba nyinyi ni akina nani. Kwa mimi haina shida, daktari mkuu ni rafiki yangu, kwa hiyo hakuna anayeweza kunitambua. Sawa mkuu. Baada muda kidogo aliitwa ili waweze kwenda kuzungumza na mgonjwa wao moja kwa moja. Hatimaye wakaweza kufika ndani ya ile wodi. Victor alitabasamu baada ya kumuona mzee huyo. What happened to you kid? Ilikuwa ni swali la kwanza la kabisa la Kasisi Chacha kwamba nini kimekutokea kijana. Victor alimsimulia yote alikuwa ametokea mpaka alipokuja kuzimishwa. Ni kijana mdogo sana anaonekana, lakini ni miongoni mwa watu hatari zaidi ambao nimewahi kupambana nao. Anaongea kwa kujiamini sana. Hana haraka na mambo yake. Dakika 3 tu zimetosha sana kuweza kuniweka kwenye hii hali. Na kilichonishangaza zaidi, yule nadhani kabisa ndiye aliyekuwa ameua wale watu na upanga siku ile, kwani kuna kauli yake moja ametamka kwamba nina bahati sana hajaweza kutembea na upanga wake, ila vinginevyo nisingebahatika hata kuiona ya asubuhi. Ilikuwa maneno ya Victor akiwa anamuelezea Calvin kwa undani. Hii ni hatari sana kwa ninavyokujua kwenye mapigano. Kama kweli huyu jamaa ameweza kukupiga kwa dakika 3 pekee, sidhani kabisa kama kuna mtu mwingine wa kuweza kusimama naye. Alex kama ameongea kwa unyonge sana. Sioni nani haswa pale alikuwa amefuata nini kwa muda ule na kwa nini afanye mauaji ya kutisha sana namna ile. Lakini anaonekana kwamba ni kijana mstaarabu sana na anaongea kwa busara sana, kwani amechukia sana nilivyokuwa namuumiza mlinzi wa kwenye ile nyumba. Nadhani kwamba kutakuwa na mambo mengi makubwa ambayo yako nyuma ile jambo. Victor aliongeza. Unakumbuka vizuri sura yake? Mzee Kasisi Chacha aliamua kuingilia haya maongezi. Ndio. Hakukuwa na mwanga wa kutosha, lakini sura yake nimeiona vizuri sana na haiwezi kabisa kunitoka kichwani. Alipigiwa simu mtaalamu wa mambo ya uchoraji ambaye naye alikuwa yuko ndani ya usalama wa taifa. Kisha Victor akaanza kumwelekeza namna mtu huyo alivyokuwa mpaka yule mchoraji anamaliza. Victor alitabasamu kwani mtu huyo alimchora huyo jamaa kama naye alikuwepo kwenye hilo tukio. Ndio huyu mwenyewe? Mzee Kasisi akauliza. Yes, namkumbuka vyema sana. Ndiye yeye kabisa. Hebu jaribu kuongeza kwenye mtandao wetu hapo hiyo picha uone ina match na picha ya nani. Walihangaika nayo we, lakini hawakupata majibu yaliyo sahihi. Wakaamua wazitoe zile ndevu kwa kutumia kompyuta, na hapo ndipo wakaipata sura halisi ya Kevin. Huyu si mtoto wa Jackson Aaron huyu? Akauliza mkuu wa usalama wa taifa kwa mshangao mkubwa sana. Mkuu, kwa nini unamjua mtu huyu? Mzee Kasisi hakuongeza neno, akatoa simu akaingia mtandaoni na kuonesha miongoni mwa picha ambazo kijana huyo alipiga na babake wakati alipokuwa anazunguka kutoa misaada kwa watu wasiojiweza. Wote walibaki wameduaa na kushangaa imekuwaje kuwaje, kwani walikuwa hawaamini kabisa kwa kile ambacho walikuwa wanakiona mbele yao. Mpaka hapo msikilizaji, kwenye sehemu ya 4 sina la ziada. Usikose kuungana nami katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 5 ya msimu wa kwanza wa hii simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Ulimwengu wa Watu Wabaya. Ndiyo, ni watu wabaya kweli kweli, lakini katika watu wabaya humo kuna wema, watu wema bado wapo wanaishi. Mimi director wenu mtunzi ni Fabian Babuya, msikilizaji ni wewe hapo. Simulizi Mix ndio ambao anasababisha mimi na wewe tunakutana pamoja na Fabian Babuya katika namna ya sauti na tunapata kisa hiki cha kusisimua kweli kweli, Ulimwengu wa Watu Wabaya. Ndani ya SMix Hub huko na kunapata simulizi kiboski VIP zaidi, hamna kusubiri, kwani mwanzo mpaka mwisho. Msimu wa kwanza huko pale, msimu wa pili pia huko pale. Kitambo sana, na simulizi nyingine nyingi mpya ziko huko kabla YouTube hazijafika hata kidogo. Basi tukutane kwenye sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 5, kujua baada ya kumjua huyu mtu ni nani, nini ambacho kilikuwa kimewatokea. Tutajua katika sehemu inayofuata. Ciao.